Why I'm saying that? Peter Kioi aliniambia, I'll never forget his words, that ataenda Bondo, aende akatombe mifupa ya bwana yangu mwenye ako kaburini. Aliniambia ataenda kaburini atoe mfupa ya bwana yangu atombeshe, wakiwa na Githaiga. Peter Kioi, naomba uende ukutane na mifupa ya mume wangu. I am praying that that happens in 2026.
Repeat tena. Diana Rose, wewe ni kigonganishi mpumbavu. Wewe ni malaya sugu mwenye hana akili timamu. Wewe ni mama mkongwe mwenye mvi imemea mpaka kwa pusi. Diana Rose, wewe umemea mpaka mushroom kwa kuma. Diana Rose, I am telling you. Diana Rose, kichwa yako imekuwa wazi kama beseni ya kufua nguo huko Umasaini. Diana Rose, umekuwa umelegea kama vile spaghetti zinapikwa. Akili yako si timamu. Wewe ni mwenda wazimu mwenye umebakisha kutembea bila nguo barabarani. Diana Rose, wewe ni salamanda ambaye imekosa mahali ya kuota jua. Wewe ni kifuniko ya chupa na iko empty. Diana Rose, wewe ni baluni yenye imefura na inaweza kutobolewa kwa hewa ipasukie tu angani na ikufe. Diana Rose, you are a pumpkin headed woman. Diana Rose, wewe ni mkebe ya omo. Diana Rose, wewe ni mbweha ambaye haina makao. Diana Rose, wewe ni Mirayas mwenye hana customers, anajikula na anajilipa. Diana Rose, wewe ni chokora mwenye una makao Amerika. Diana Rose, wewe ni mjane mjinga mwenye tulichangia Facebook akakula pesa badala ya kuzika mzee. Diana Rose, wewe ni kilazimishi kiombi kijinga kichawi. Diana Rose, ukitaka kuanza kudai watu na kusema sanity, kwanza lipa madeni za watu zote zenye umekataa nazo, tukianza ya Meru Priti. Diana Rose, hakuna surgery ulifanya, ulienda ukakunywa dawa za watu wako na kisukari ukakonda, na saa hii njaa itakuua.
Sasa niwaambie kitu na nitawaambia peupe pale vile inafaa kukua. Unasikia? I don't give a fuck or a rat's about Peter Kioi. I don't. I don't care what happens to him. I don't care akikufa leo, akikufa kesho, akizikwa leo, azikwe kesho, kesho kutwa, mtondogo, sijali. I don't. There are people on this platform that I don't care what happens to them. Unasikia? Because the same same people you are currently feeling sorry for, when they were doing bad things on this platform, none of you stood up to call them out. None of you. Hakuna mtu mmoja kwa hii platform aliwahi kusimama kumcall out when he was doing the bad things that he was doing. Because you are Africans na nyinyi ni wajinga, mna pretend ati kifo ni kitu yenye inawashtua sana. Everybody will die, including me. Umesikia? Some of us will go early, others will go later. Wengine wataenda na accident, wengine watakufa na magonjwa, wengine watanyongwa, wengine wataanguka chini wakufe. Death is inevitable for everybody. Umesikia? Wacheni niwaambie kitu. Peter Kioi has been one of the vilest people on this platform. Na mimi, by the way, I am repeating his words na ndio narudia hapa. Mimi as Diana Rose, I do not feel sorry one for a man that has no respect for women. A man that has violated women on this platform. The first case ya kubakwa yenye Peter Kioi alibaka mwanamke mbele na nyuma kwa hii platform, medical records na kila kitu mpaka warrant ikatokea, ni wanawake ndio walimlipia wakalipa victim. Women paid for Peter Kioi to be released. And women paid for the victim not to pursue the case on this platform. Mnasikia? So I feel no, yeah, hiyo ni case number one. 0, 0, 0, 0, 0, 0 remorse for him. And he got away with it. The victim has never been the same mpaka leo. Amekuwa client wa Mathare. Unasikia? Kwach, iyanyo ng'ony merwa, ondoch meru. Meru onge gondochi, ondoch meru mohenyore ka guok. Ayanyi chieth. Nimesema. Na mimi sijali hata kama mtakuja hapa kujifanya. Unasikia? Now, the victim wa kwanza wa Peter Kioi has never been the same. Amekuwa mtu mwenye anaingianga Mathare akitoka. She's never been the same mentally after that ordeal. Babake akakuwa threatened, mwishowe akagonjeka hata akaaga. Now, and I'm saying again, Apart from that, this same man came on this platform akachukua time yake, mchango ambayo ilikuwa ya mgonjwa wa kansa, akakula pesa ya mgonjwa wa kansa. Mgonjwa wa kansa akatengeneza mpaka video akimbeg alete pesa ili atibiwe akiwa pale Eldoret. He did not give a rat's. Alifungua live akaanza kufanya nini? Kutusiana na mgonjwa. Mwisho wa siku mgonjwa akakufa hapa hapa kwa hii platform. After mgonjwa kukufa, the same same Peter Kioi akaanza kutarget the widow ya mgonjwa, mpaka widow alikuwa amekosa school fees, unasikia, na rent ya nyumba. I remember Nelly Noel akifanya mchango. Mimi wacha nikumbushe Mama Otis, mwanamke mjinga mwenye ana memory. I was a guest of honor kwa hiyo mchango, umesikia, na nilitoa 20,000. Takataka hii nilikuona ukiandika huko kwa Abundance eti ati asikukuwa kwa mchango. Umbwa hii, nilikuwa kwa hiyo mchango, nilikuwa kwa hiyo mchango na mimi nilitoa pesa, nilikuwa guest of honor huko nikiwa bado naenda kwa platform ya Nelly Noel. Takataka cheers. Ati nyonyonyonyonyo huku kwa guogni tukoda. Haya, akamaliza hiyo, tukang'ang'ana na mjane na mimi nikatoka huko, watu waking'ang'ana wakaendelea kung'ang'ana. He still did not care, alikuja kutusiana tena, unasikia? Apart from that, this same man, this same goon called Peter Kioi alipiga Frida hapa, akampiga vibaya, assault ikakuwa ameripotiwa, and then this same same, wacha ni kublock Vena filter maru ter meru, ebu mniblock huyu Vena Vena. Moderators, block this Vena Vena immediately. Peleka umbwa pale anafaa kuwa. Thank you. Haya, nasikia. Na by the way, ukikuja hapa na ujinga utakuwa blocked. Me, I don't care. Mimi sitafuti followers. Na hii akaunti yangu ni yangu ya US. Hakuna mtu wenu yoyote anaweza kuiripoti ianguke. Hakuna, hakuna mwenye atawahi kuitoa na ianguke. Never. So this same same man at the same time alifanya nini? Alikuja kwa hii platform after kupiga Frida na kumalizana na Frida na kumpiga, akatafuta njia tena back again after we had committed and paid a lawyer, took his time with goons, threatened the lawyer at the parking lots in Makadara courts, na wakamstalk mpaka lawyer, na wakaenda tena wakathreaten mpaka huyo Frida after we had paid the lawyer, na hata Frida akakuwa threatened mpaka akaachana na kesi akadrop. Unasikia? Women walilipa pia, ndio walimbail out of jail hapa kwa hii TikTok, na wanawake tena ndio walimanage injustice ikaendelea kwa hii hii platform. Kutoka hapo tukarudi tena event ingine. This same man mnamchangia, mnamwonea huruma hapa, alienda akachukua picha ya mwanamke Facebook, a woman who had her baby and lost her baby. This man took the picture of a woman that lost her baby, brought it to us on TikTok, claimed that was his child, raised money with the dead picture of a child, another woman's child. Akatudanganya ya kwamba mtoto wake amekufa. Akaenda mpaka kwa mochari akitengeneza videos, akaenda mpaka kuchagua sanduku, ati sanduku ya mtoto mbele yetu hapa. Unasikia? Mbele yetu hapa. Ngoja kwanza, naona hizo shapes zimekuja. Wait first, hizo shapes za kumachisha zimekuja. Akakuja kutuambia mtoto wake ameaga dunia. Mimi nikapinga, nikasema from the word go that hakuna mtoto wake amekufa. All of you, most of you walikataa kunisikia. Unasikia? Hamkukubali, mlisema ni uongo, ninamwonea wivu. Mwisho wa siku ikawa aje? Mtoto hakukua, child never existed, but he still took another woman's Dead child, akakuja kupost nayo hapa TikTok. This same man hapa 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 on this same same platform walienda wakaungana pamoja na Jacqueline Ombewa, waka make false claims against another man eti alikuwa anabaka wanaume Nakuru. Wakatengeneza koti gushi, wakafanya mchango hapo kwanza ya kwanza na njugu karanga, wakagawa mapesa huko, walichanga pesa wakagawa pesa huko nyuma, ati oh, bibi ya njugu karanga anateswa, anafanywa nyonyo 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 nyonyo. Wakafanya hizo vitu chafu, wakafanya, wakachangisha pesa, wakakula. Unasikia? Alafu tena this same same man in his own element, the best element that he is, akaamua wanafanya hiyo story ya ati vijana kubakwa. Wakakuja kusema vile vijana wanabakwa na pasta. We pasta huyu akawekwa huko, pasta aliwekwa parwanja, mambo ikaenda mpaka kwa TV, kwa Citizen TV nini nini. This same same man plus his accomplices walirudi tena nyuma kinyume nyume kwenda kuuliza pesa ili wapatiwe, waache kuwekea huyu mtu pressure kwa social media. When the pastor refused to give them money, they decided to attack his church. They decided plus DCIO na huyo Jacqueline. That is what they did. Wali collude because they wanted to bribe that man, no, so that they stop talking about this issue on social media. The man stood his ground, akakataa. Then they decided they are going to go rogue, and they mobilized and went to attack a church with children and women in attendance. Started a fire where there were vulnerable children and women who were innocent, did nothing to them. And they started a fire and vandalized the whole place. This same man. Huyu huyu hapa. Nasikia?